Kuna nyakati huwa tunaambiwa na tunaelekezwa kabisa kwamba swala la mahusiano linakuwa ni gumu sana mtu kuweka neno lolote ukaeleweka, kwa sababu moyo bwana, wakati mwingine ni kitu cha ajabu sana. Yaani moyo ukipenda mtu unakuwa huelewi, usikii wala ufahamu lolote kuhusiana na kile ambacho moyo wako unazungumza. Lakini inapofikia hatua kuna watu ambao wanaweza wakazungumza kwa upande wako, ni wazi kwamba wanakujali wakati mwingine, ama wanapenda kile ambacho mlikuwa mkikifanya ama mlivyokuwa mkiishi wewe na mtu wako na mke wako, mpenzi wako, mchumba wako na kadha wa kadha. Lakini ukija kunifuata mimi kuniuliza kuhusu mahusiano, kwa kweli sidhani kama nitakuwa na ushauri mzuri sana, kwa sababu ninyi ndio mnaokuwa mnajuana zaidi. Lakini imekuwa tofauti kwa Mwijaku. Tunafahamu wanataniana, wanafanya mambo mengi na Baba Levo, lakini katika swala hili licha ya kumtania na kufanya mambo mengi, ameamua kuingilia kati swala la kinachoendelea kwa rafiki yake, na ameandika ujumbe ambao kiuhalisia ni moja kati ya kitu ambacho ni cha maana sana. Ameweka picha nzuri kabisa ya Mama Ruby ambaye ni mzazi mwenza na Baba Levo mke wake, akaandika hivi: sio kazi ya mchepuko wa mwanaume wako kuiheshimu ndoa yenu, ni kazi ya mume wako kuheshimu ndoa yenu. Kumbuka wewe na mume wako pekee ndio mlisimama mbele ya madhabahu na kula kiapo cha ndoa. Acha kupigana na mtu wa nje ambaye hakuwepo wakati mnakula kiapo. Je, utapigana na wanawake wangapi kabla hujagundua kuwa mume wako ndio haheshimu kiapo mlichoapa? Haijazoeleka, lakini muda mwingine ukweli ni vizuri usemwe. Dili na mume wako, stop fighting irrelevant parties. Mwijaku akamaanisha hivyo, akimaanisha wazi kwamba dada huyu ambaye ni Mama Ruby anapambana sana katika kuzungumza na watu, kugombana na Asma, lakini kwa upande wa Baba Levo yeye alichokiandika ni kwamba huyu mwanamke ambaye anagombana na mke ama na mzazi mwenza wa Baba Levo hana kosa, kwa sababu ni mchepuko kama wachepuko wengine, ni michepuko mingine, lakini anayetakiwa kuzungumza naye vyema ni mume wake, kwa sababu imeonekana hajamuheshimu. Kuna watu wengi sana ambao wamekuja kucomment, akiwemo Kitale akasema hivi, kwani Mwijaku huyu dada akaweka hapo ndo mke wa Baba Levo au ni mchepuko? Akaweka hivyo, akaweka akatagi kitu hapo. Lakini pia baadaye mwingine akasema, nataka niwashauri wa dada wenzetu wanaopata wanaume ama wanaokuwa na waume wa mtu anakutunza vizuri, anakulipia kodi, unaishi mjini freshi. Sasa unataka mkewe akujue ili utafute nini? Ni ulimbukeni tu. Au unataka mkewe atoke uingie wewe? Jitahidi kudili na mlengwa wako, acha mambo ya shobo. Siku hizi waganga wanataka picha tu, unaweza ukajikuta umerogwa wewe. Mwingine anasema wanawake tufanye yote, ila hakikisha huolewi na fala wala uzai na bwana ambaye kaweka tusi zito sana hapa. Mwingine anasema mwanamke tutafute hela tu, tuache kukaa ndani. Hivi tunaamini Mama Ruby angekuwa na uwezo wake, unafikiri angeendelea kunyanyasika na kufanyiwa mambo kama haya? Mwingine anasema waambie mapema wadada waliopo kwenye ndoa waelewe hili kuwa vita ya kupigana na mchepuko wa mumeo inamuondolea thamani kabisa mwanamke aliyoko ndani. Anachotakiwa ni kudeal na kitunguu maji cha kwake ambacho kipo ndani, full stop. Hiyo ilikuwa ni kwa maoni ama ni kwa mujibu wa Mwijaku ambaye ni rafiki wa karibu wa Baba Levo, huku akimwambia shemeji yake kwamba kudili na mwanamke wa nje si ishu wala si kitu chochote kwa sababu hana kosa. Lakini akawa tofauti na mawazo ya Faiza Ali ambaye tunafahamu na yeye amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa kwenye mitandao na ana mambo mengi. Yeye aliandika ujumbe mrefu sana, nitajitahidi kuusoma kama nitaweza wote, lakini pia nitasoma pointi za msingi sana, nitaenda haraka haraka sana. Yeye alisema hivi, kama aliweka picha ya Baba Levo kabisa, akasema kama ungeamua kumsikiliza Baba Levo vizuri na kutaka kuelewa na kutaka kumuelewa, basi ungemuelewa. Kama ukimsikiliza kutaka kumjaji hutomuelewa kabisa. Binafsi nimemuelewa. Mimi nimependa anavyosimama kwenye ukweli, japo inaonekana kama anampenda bado Mama Ruby, lakini amesimama kiume kweli. Yani huyu ndio mwanaume haswa. Yani huyu anafaa kuwa hata wake wanne, na akasimamia vizuri kabisa. Wanawake tuna tabia ya kuyumbisha wanaume, huyu anaonekana hayumbishwi. Sijui historia yake ya nyuma, lakini kutokana na maelezo ambayo ameyatoa Yuko sawa kabisa, labda kama sio kweli. Wewe mke unaondoka nyumbani mwaka mzima, umeacha watoto nyumbani wa kike, lazima unapoondoka gap lako lizibwe. Angewezaje kulea watoto tena wa kike bila mke nyumbani? Asma hana kosa kabisa, kacheza nafasi yake vizuri kama mke, kalea watoto, katulia. Baada ya mwaka unataka kurudi, mwenzio katolewa ndani kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni mke na ni mama na wewe ndio umechaguliwa. Mpaka hapo si sawa kisheria. Asma tayari ni mke, lakini umethaminiwa wewe ukarudishwa, mwenzio akatolewa. Je, ulitaka Baba Levo amdampu kama kisichofaa, yani amtupe kama kisichofaa wakati amemlelea wanaye mwaka mzima? Yaani mimi ningekuwa wewe kwa kweli, kwanza ningemshukuru mume wangu kwa kunirudisha nyumbani kama mke, maana hapo tayari umeshamzidi Asma. Ningetulia tu nicheze nafasi yangu kama mke, huku nikiendelea kuomba Mungu mume wangu awe wangu tena. Ningemuombea na huyo Asma apate wake, aniachie wangu. Hongera Baba Levo kwa kutomwacha Asma kama kitu kisichofaa na kumuhifadhi na kumlinda kama mwanamke anayestahili heshima. Pia ndoa itabaki kuwa ndoa, lakini kila mwanamke hata asiyeolewa anastahili kuheshimiwa pia. Pia hongera, hata ulipoachana na Mama Ruby bado ulisimama na familia kama inavyopaswa kuwa. Mimi baada ya kusikiliza interview yako nimeona katika wanaume wa maana na wewe na wenye msimamo, wewe ni wa maana sana, yaani kwa sababu wewe ni Mkristo, lakini ingekuwa ni Mkristo, lakini kama ungekuwa Muislamu ningeshauri uwaoe wote wawili, maana unawamudu. Wako wanaume wengi wapuuzi, eti kwa sababu tu ameoa mke wake hana anafanya madudu vipi na anajifanya kipofu, hata kama anaona anakosea bado yuko upande wake. Hiyo sio adabu, ni ujinga. Ni hii itakuwa ni temporary post. Akamtagi Mwijaku, Baba Levo yuko sawa, yuko yako ya kujifunza mengi kwa wanaume na wanawake kupitia Baba Levo. So akamtagi kabisa na Mwijaku kwamba yeye ameenda kinyume na Mwijaku kwamba Baba Levo yuko sahihi. Kuna mambo mengi ya kujifunza. Kama unavyojua watu hawakosekani kwenye ulimwengu wa comment. Hapa wakadondoka pia kwa Faizali na majibu yalikuwa hivi. Mwingine anasema wewe na umezoea kuwa mchepuko ndio maana umemuelewa. In short, michepuko yote lazima imuelewe Baba Levo. Oleweni ndo mtaolewa Mama Ruby, mtaelewa Mama Ruby anapitia nini. Mwingine akasema hata mimi nimemsikiliza, nimemuelewa vizuri sana. Huyu akamjibu Faizali anasema ukiwa na akili zilizotulia ni lazima umuelewe tu, hata kama hujaolewa, hata kama umeolewa. Akasema Baba Levo ni real man, kumbe bado wa hivi bado wapo. Akasema yes, mimi mwenyewe nimeshangaa sana kumuona Baba Levo, kumbe ni bonge moja la mwanaume. Mwingine anasema mimi nilivyomsikiliza nilitaka kuanza kumlaumu, lakini niliposikiliza clip zote nimemuelewa. Mimi ni mke na ni mama pia, nimemuelewa sana Baba Levo. So kuna majibu mengi na kila mmoja ameamua kusimama upande wake, huku Mwijaku akiamini kwamba Baba Levo yeye ndiye ambaye ameshindwa kuiheshimu ndoa yake kwa sababu ameamua kumwacha mke wake na kwenda kutafuta mwanamke mwingine, lakini anasahau kwamba pia Baba Levo aliachwa kabla ya yeye kufanya maamuzi haya ambayo yanaonekana kwa sasa si mazuri. Faizali amekuja kumjibu Mwijaku kwamba bado amekosea yeye mwenyewe pia. Mwijaku ana jambo la kujifunza kwa Baba Levo. Nini maoni yako? Acha comment hapo chini, usisahau kusubscribe, lakini pia kuweka alama yako ya muhimu sana kwa kugusa alama ya kengele na kuwa moja kati ya wanafamilia wa Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.